Haya tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu Waislamu, wale wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, eneo nge hapa si mwingine ni ndugu yenu ambaye dalali maarufu katika mitandao ya kijamii, si mwingine ni Dalali Hakwea Hakwea. Mwenyezi Mungu naomba wajalie afya njema wale ndugu zangu wote waliolazwa mahospitalini, binadamu wenzangu, wapatie afya njema, wapate kurudi katika familia zao, waendelee na ujenzi wa taifa. Na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia afya njema, wako katika shughuli zao za kila siku, wako na familia zao, basi mumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichokujalia. Bana, leo nina kazi moja mpya sana hii hapa bana. Yani shida, mimi nasema shida uisikie tu kwa mwenzio. Mtu amejenga nyumba yake kwa ajili ya kuishi, lakini leo anakuambia Dalali Hakwea nitangazie nyumba iweke sokoni. Hii nyumba bana, unavyoiona mazingira yake yalivyo, zimebakia finishing za mwisho tu. Finishing za mwisho. Hii nyumba bana ina eneo lenye mita 25 kwa 25 na kiwanja chini squatter, na document inayotumika ni document ya serikali za mtaa ambayo ni kwa afisa mtendaji. Hii nyumba bana inatakiwa shilingi milioni 37 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 37 pesa za Kitanzania. Ni nyumba ambayo yenye vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, umeme tayari umeshaingia. Huu hapa ni mpaka kama unavyoonekana, mpaka wake uko humo. Na haya ni mazingira yanavyoonekana kwa majirani haya yote. Kwa hiyo nyumba iko mahala pazuri kabisa, nyumba iko eneo nzuri kabisa. Yes, tupite zetu huku kwanza, tulikuwa tunaangalia mipaka. Huku ni nje, eneo lake lote unaloliona, eneo lote liko ndani ya nyumba. Dalali wako Hakwea Hakwea ndiye anaunguruma, nikiwa maeneo ya jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. Ebana, nyumba inapatikana Mbande hii. Nyumba inapatikana Mbande. Zinapoishia gari za Kariakoo kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 3 au dakika 5. Niko mazingira ya nje haya, kisha baadaye tunakwenda ndani. Mazingira ndo haya hapa yote kama unavyoyaona. Nimetokea kule na hawa wote ni majirani. Huku niko nje, unapita kwenye migomba huku nakuja huku. Na maana unajenga nyumba yote inakuwa iko ndani ya fence, mdau wangu. Unapojenga nyumba yote inakuwa iko ndani ya fence. Eneo lake limekuja mpaka huko. Masiki ya choo unavyoyaona haya kwenye godoro hapo yanahusiana na hii nyumba. Nyumba ndio hiyo hapo hiyo kama inavyoonekana mdau wangu. Hii ni bonge la nyumba, yani unajua nyumba kubwa, yani ni nyumba kubwa sana, yani si shida uisikie kwa mwenzio. Hakuwa na maana ajenge nyumba yake kwamba kisha baadaye ajauza, lakini shida ndio inamfanya mtu anauza. Nyumba ndio hapa hii, inatakiwa milioni 37. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Nyumba iko opposite na uwanja wa Azam Complex. Haya ndo mazingira yetu haya. Nimeshamaliza kuzunguka nje, sasa twenzetu ndani ukapate kuona nyumba tunayoongelea. Nyumba ndio hii hapa hii. Hapa ndo nataka niingie ndani sasa. Kabla sijaingia ndani, tulikuwa tunaambatana na namba za simu. Namba za simu ni 0713 96 62 96, hiyo ni Tigo. Airtel 0787 96 62 96. TTCL 0737 61 43 71. Voda ni 0765 50 70 40. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Yeah, katika mitandao ya kijamii nenda pale TikTok andika jina Dalali Hakwea Hakwea, akaunti ziko mbili. Nenda pale katika chaneli zetu za YouTube, nenda ka subscribe pale Dalali Hakwea Hakwea, andika jina litatokea. Zipo akaunti mbili. Yes, Instagram akaunti ziko mbili. Navua viatu pate kuelekea ndani mdau wangu. Yes, naingia ndani hapa. Mazingira yetu ya ndani ni kama hii hapa, ni sitting room yetu.
Sitting room hapa, mazingira ya juu yapo hivyo kama unavyoonekana. Finishing zilizobakia ndogo ndogo. Bosi habari. Hii hapa ni dining. Dining yetu hapa kama inavyoonekana. Nimetoka sitting room kule, nimekuja dining hapa. Dining tayari mambo ya ceiling board tayari imesha nini hapo. Dining ceiling board imeshia sehemu zote kasoro kwenye sitting room. Hapa ni jikoni. Na hii hapa ni store. Store moja kubwa tu ya kutosha na jiko moja kubwa sana la kutosha kama unavyoona hapo. Mazingira hapo hivi. Kija zetu huku, hii hapa ni corridor. Corridor na.
Siwaambie Mbande.
Oya, huko kidogo mngerudi hivi.
Sasa nyumba wote tunaiuza nyumba.
Mazingira ndo mazingira hapo hivi.
Kwani kutumia. Kwa hao wanapotaka hao.
Vyumba vina mgawanyiko hivi huku hivi, vyumba vyetu ni vinne katika hii nyumba kama unavyoona mda wangu. Vyoo vya public vya hapa, nyumba safi kabisa, sio nyumba ya kuacha. Nyumba hapa hii, nyumba ina mazingira mazuri kabisa. Bei ya nyumba ni shilingi, hichi ni chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba cha nne. Vyoo hivi hapa, vyoo viko safi kabisa mda wangu. Cha msingi ni kukutana na mimi tu dalali wako Hakwea Hakwea na kuleta katika nyumba hizi, maisha mengine yanaendelea. Naomba video yangu nimalizie hapa hapa. Yes. Jina ni Dalali Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii TikTok, YouTube, Instagram, nenda pale Facebook. Jina Dalali Hakwea Hakwea. Mungu awabariki sana na wapenda sana. One love. Naomba niwatakie mchana mwema. Goodbye.